Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 imeendelea kuweka mazingira rahisi kwa wawekezaji baada ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kusaini sheria ambayo inaweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wanaokuja kuwekeza hapa nchini. Akitembelea kiwanda kipya cha kutengenezea matanki ya kuhifadhia maji safi na salama kilichopo Nyamanzi, mkoa Mjini Magharibi Unguja, Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shabani amesema serikali imeendelea kufanya jitihada katika sekta ya viwanda, ikiwemo kuweka maeneo tengefu ambayo ni kwa ajili ya uwekezaji wa mtaa wa viwanda, ikiwa ni fursa kubwa kwa wawekezaji wa ndani na wale wa nje ya nchi.
Serikali kila siku inatengeneza mazingira rafiki ya wao kuja kuwekeza. Tunafanya mapitio ya sera zetu. Juzi kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais amesaini sheria mpya ya uwekezaji. Ni sheria ambayo inaenda kuweka mazingira mazuri zaidi. Na sisi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tuko katika hatua ya mwisho ya kupitia sheria yetu ya viwanda ambayo inakuja kuweka mazingira mazuri zaidi kwa wawekezaji kwenye sekta ya viwanda. Lakini pia kama mnavyofahamu, tunatekeleza mradi wa maeneo ya viwanda kama Dunga na Chamanangwe kwa upande wa Pemba. Lengo ni kuweka mazingira mazuri zaidi ili wawekezaji wakija wawekuta mazingira yameandaliwa na mazingira rafiki zaidi. Na ndio maana nasema kwamba viwanda vya aina hii ambavyo havina athari kwa mazingira, viwanda ambavyo vinatengeneza bidhaa ambazo zinahitajika lakini na bei rahisi. Hii itaenda kufanya sasa upatikanaji wa bidhaa hii Zanzibar iwe bei rahisi, na tumemtia moyo kwamba sisi kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwa niaba ya serikali tutaendelea kumuunga mkono ili bidhaa yake hii iweze kuingia vizuri zaidi sokoni na waweze kuzalisha kwa wingi zaidi na watu wapate bidhaa hii kwa bei nzuri zaidi.
Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Omar amesema amefurahishwa na mwekezaji huyo ambaye ni mzawa, huku akikidhi vigezo vya utengenezaji wa bidhaa hizo ikiwemo kupata alama ya ubora kutoka ZBS.
Kwamba wapo wazawa wameitikia wito wa serikali wa kuwekeza viwanda vyenye kuzalisha bidhaa ambazo zinatumika sana hapa. Huyu bwana ametengeneza haya matenki, tumemtembelea kama mnavyoona, amekidhi viwango na nembo ya taasisi yetu ya ZBS, kwa maana matenki haya yamekidhi viwango vilivyowekwa na Zanzibar kwenye suala la utengenezaji au uingizaji wa matenki. Lakini pia ametengeneza yana ubora, tumepita tumejionea, anatumia teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo lengo hasa ni kuja kumkagua, lakini pia kumtia moyo, kusikiliza changamoto zake, kujua mafanikio yake. Nimefurahi kusikia mrejesho wake kwamba ameshiriki kwenye maonyesho yetu ya 10 ya kimataifa ya biashara, na maonyesho yale yalikuwa na athari chanya kwake, kwa maana yana faida, ameweza kufanya biashara, ameweza kuitambulisha bidhaa yake sokoni, na hiyo ilikuwa ndio moja ya madhumuni ya kuanzishwa kwa maonyesho yale. Kwa hiyo huyu bwana ameshiriki na ametupa mrejesho kwamba amefurahi kuwa na maonyesho yale yameweza kumpa faida, kwa maana amekutana na wateja wapya, ameuza, ameweza kuingiza, kuitambulisha bidhaa yake sokoni. Lakini la pili, tumefurahi kuona kwamba anao mpango wa kuexpand, wa kutanuka zaidi, kutengeneza bidhaa zaidi za plastiki, kwa maana ya kutengeneza viti, kutengeneza meza, kutengeneza madustbin na ndoo. Na hizi bidhaa hizo ni highly consumable hapa kwetu, zinatumika sana na tunawa encourage, na ndio madhumuni hasa ya kuanzisha sisi mtaa wa viwanda kwa hapa Unguja pale Dunga, ili uwekezaji wa viwanda vya namna hii uwepo. Amekidhi vigezo vyote vya mazingira, hana pollutions anayotengeneza, hana maji machafu anayoyazalisha, hana kelele kama mnavyoona tumeingia kwenye kiwanda hakuna kelele. Na hivi ndio viwanda ambavyo ni friendly kwa mazingira tunavyovipenda na tunavyovishajiisha wawekezaji waweze kuweka.
Kwa upande wake, mwekezaji huyo amesema bidhaa zake ni bora na ni madhubuti, huku akiwashauri wananchi kutumia bidhaa zinazotengenezwa hapa nchini ili kuweza kukuza uchumi wa nchi ya Zanzibar kupitia uwekezaji wa viwanda.
Nashauri tu watumie bidhaa zetu za hapa hapa, alafu natoa miaka 10 guarantee yake. Sema mna kiwanda bidhaa zetu zi madhubuti, nzito, na mtu anachagua rangi analotaka yeye. Kuanzisha kwa inafika mwezi mmoja na nusu sasa hivi. Tumwanzishe kuzalisha na kwenye maonyesho ndio tulifika mwanzo kutangaza biashara pale.
Ndio. Maonesho yamewasaidia vipi katika kutangaza hii bidhaa yenu?
Nashukuru. Kuna watu walikuwa wanajua matangi tu, hajui maana yake nini matangi na hujui madhubuti wake na kile rangi yake iko vipi. Sababu Tunaelimisha iko moja mbili tatu nne kwamba okay, kumbe ana matatizo anakuwa